Kwanza kabisa mimi siwezi kurudiana na ex wangu yoyote, just know that. Yeah, na hilo natakiwa ulijue, siwezi kurudiana na ex wangu yoyote. But I don't have a problem with an ex. Kwa sababu na mimi ni watu ambao wameplay nafasi kwenye maisha yangu to be who I am right now. Na kati yao ukimtaja yeye pia, ukimtaja Kajala pia, ukitaja huwezi kumwacha kumtaja. Ukiniuliza kitu gani nimekuwa nacho proud huu mwaka, nitakwambia kwamba nilijitahidi wakati namaliza matatizo yangu, like I don't wanna, sitaki nipite sehemu afu mtu aninyoshe kidole. So of course I talk to her, naongea naye mshikaji kabisa, I don't have any problem. So sometimes I talk to her. Unajua hapo mwanzo kulikuwa na maneno maneno, unajua una situations zinavyotokea, kila mtu anaangalia ana behave kivyake, si ndio? Kwa kukaa na maneno back and forth, nadhani wote tunajua maneno maneno kutukanana ndio that, lakini
E bana, mbali na hilo pia amegusia swala zima la kwamba kuna siku ambayo alishawahi kufanyiwa, alikaribishwa katika moja kati ya event ya kwake Sister Lamata, yani ya kuwachangia watu wanaoumwa kansa pale Ocean Road, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kumsalimia Kajala, na mwisho wa siku ikatafsiriwa katika desturi au hali mbaya kwamba alimkwepa mwanamke huyu, kitu ambacho kwa siku hiyo yeye alikuwa anafanya kuepusha wasije wakakwaruzana, yani akampa mkono labda, na mwisho wa siku akakataa kupokea mkono wake. Na kingine ambacho amejaribu kukijibu ni kwamba inawezekana mtu alikuwa ameamka katika mudi mbaya, yani ameamka katika siku ambayo amepania sana kufanya vitu vibaya. Kwa hiyo yeye hapo alichokuwa anakiepusha katika siku ile, basi aweze kukutana naye katika siku hiyo, basi ilikuwa ni kitu cha namna hiyo. Mpaka kwa hivi sasa mimi naweza nikasema kwamba Harmonize amejaribu ku clear the air kwamba hawezi kurudiana na mwanamke huyo na hatoweza kurudiana naye kwa sababu watu wengi walikuwa na uhitaji yeye kuweza kurudiana naye, lakini leo ameweka wazi na kusema kwamba tunaongea mara chache, lakini hatuwezi kurudiana, yani hatuwezi kuwa wapenzi tena. Hii imewekwa wazi na mtu mzima Harmonize. Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.